Andika kwenye mistari yake na akapresent the way ambavyo yeye anayaona. I hope so, kila mtu ana safari yake ya maisha yake kupitia shule na story yake kichwani ambayo hata ikigusa hivi leo inakuwa na make sense sana. Karibu sana kama na kwanza una join na sisi, unasikiliza Planet Bongo kutokea live kabisa Mikocheni 88.1 Dar es Salaam, Pure Magic. Niko hapa, Rich Msafi yuko hapa, The Party Master DJ Sama amegusa nyingi sana, the J to the Mo.
Si ndio sasa? Oya.
Sema nimesikitika.
Kwa nini?
Mvua inyeshi humu.
Ah.
Mvua najua. Oh yeah, karibu sana mzee wangu.
Asante sana, nimekaribia. Asante sana, nyumbani kabisa hapa.
Noma sana.
Ndio.
Oh yeah. Hivi unapokutana na madogo hivi ambao wako kwenye rap, unataka wakupe heshima gani?
Yeah man.
Wakusalimia bana, shikamoo brother, au inakuwaje? Unakumbuka ile ya Baisa, shikamoo baba.
Eh.
Ya kwako inakuwaje? Unapenda zaidi wa kutreat vipi vijana sasa hivi kwenye rap?
Mi anko wao tu, wakiniambia vipi anko inatosha, sababu unajua mtu ukimuita anko tayari inaonyesha heshima kubwa kwenye utamaduni wetu wa rap au hip hop. Hakuna sana mambo ya shikamoo.
Oh yeah.
Nakumbuka hata Fat Joe mwenyewe juzi kati tu kakataa kuitwa anko, akasema don't uncle me.
Yeah.
Mnanichukulia mimi nishazeeka. Kwa mimi nimekubali kabisa, yani anko naenda kama umo hivi.
Oh yeah.
Lakini wakiniita pia mzee wa misuti na mokasini
Si ndio?
Inakuwa
na kuwa sio
Tunaenda hivyo.
inatosha.
Jongwe tu, hata mimi mwenyewe nataka tupige mtu mbili, mimi na Jongwe. Tia suti na tia suti.
Noma.
Moja hapa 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 hapa. Alipo upo.
Noma, zimelia sana nyingi. Nimesikia Jerusha akiwa na Feruz pia, Tingisha pamoja na TID, lakini nisaidie kushare.
Ndio.
Hivi ukisikiliza ngoma ambazo waliziandika kwa miaka ya nyuma na sasa hivi, ni picha gani ambayo wewe kama Jay Moe unaipiga unasema da, labda hapa niliua sana generation ile au ya sasa hivi?
Yes.
Najua zote ni lead. Kwa upande wako unakuwa unazicategorize vipi?
Nadhani zote ni kali na za zamani, unajua zinani remind nilivyokuwa na hiyo njaa ya kutaka kuwa Jay Moe mwenye heshima ambao unapewa leo. Kwa hiyo nafurahia nilichokifanya zamani sana, kwa sababu ndio kilichotengeneza njia ya leo kuwa Jay Moe wa namna hii.
Oh yeah.
Na nachokitengeneza leo ni najaribu ku maintain ile quality ya Jay Moe alichokifanya for the past 24 years.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ambacho nakifanya sasa hivi sio kigumu kama kile nilichokifanya zamani, kwa sababu kile ndo kilipave hiyo njia. Ninachofanya sasa hivi ni ku maintain. Ni kigumu kwa watu wengine, kwa sababu watu wengi wanasema kuwa star au kufanikiwa ni rahisi sana, lakini ku maintain au mafanikio yako au ku maintain na huo ustar wako, hiyo ni story ngumu kidogo.
Oh yeah.
Ndio.
Yeah, for sure.
Kwenye zaidi ya miaka 20 ambayo Jay Moe amekuwepo kwenye game, ukikutana na Jay Moe ambaye ndo alikuwa ana miaka fulani 5 hivi kwenye game, hajafika hii 2024 sasa hivi, vitu ambavyo ulivipitia huenda ndo vimekufikisha hapa, lakini kwa upande wako wewe ungemshauri kitu gani yule Jay Moe ambaye ndo kwanza alikuwa na miaka fulani 10 kwenye game?
Ningemshauri kwa sababu mimi mwenyewe kuna wakati unajua unavyokuwa na miaka fulani 20 na ngapi unakuwa una kiburi hivi. Tunakuwaga tunapitia sana hiyo miaka, especially sisi watu ambao tuko kwenye utamaduni wa hip hop, tuna hiyo sifa ya kwamba tunakuwaga na kiburi fulani, especially pale ambapo umepata jina unakuwaga unapanda wazimu hivi. Utaki kusikiliza mtu na nini. Kwa hiyo ningekuwa ni Jay Moe huyo ambaye naweza kumshauri Jay Moe mdogo anayetoka, ningeambia wewe dogo, maintain ubisho mwingi, acha mambo ya kisela, focus na biashara. Huu mziki mwishoni numbers ndo zinamata. Tumefanya sana mziki wa kuwasupport masela, lakini sio masela ambao wana support kwenye streaming, kwenye kila kitu. Kwenye show yenyewe masela anaweza wakakuomba tiketi wakati wa show unategemea uingize hela ya.
Si ndio?
Kwa hiyo ningemshauri awe yuko corporate zaidi kwenye hiyo talent yake.
Si ndio?
Rich, unaikumbuka hii? Amezungumzia Jay Moe kuhusiana na Masela ambao anaomba free tickets. Yaani kwamba kwa watu ambao walikuwa na age ya Jay Moe tangu wanafanya muziki mpaka sasa hivi ni mabrother fulani au maanko wako ofisini na wanaweza kufanya maamuzi sahihi, lakini when it comes to shows na nini kulipia viingilio inakuwa ni shida sana.
Yes.
Kwa nini unahisi inakuwa hivyo?
Nadhani shida haiko sana kwa wale ambao nimefanya nao mimi hizi movement tulipotokea, au wale mashabiki wangu wa kwanza, kwa sababu wengi wao, na ndo the reason mi kufanya wimbo kama Mokasini, kwa sababu washabiki wangu wa kwanza sasa hivi ni watu wazima kama Jay Moe.
Yeah. Yeah.
Ndo hawa kina Mwana FA leo nakuta naibu waziri, umeelewa, mwingine sijui kina Dr.
Yeah.
Abasi, wale wote watakwambia Jay Moe mimi niko Azania pale na kufuatilia, sijui umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wamekuwa corporate zaidi, wamekuwa washua zaidi, na ndio maana unaona ili niweze kuwapata wafurahie na wajivunie kwamba Nilikuwa nawaambieni jamaa noma tangu tunasoma. Ni baada ya mimi kutoa mokasini, kwa sababu wao ndo wako kwenye hiyo age ya kuvaa masuti na kuvaa mokasini. Mtaani unajua watu hawaamini sana kwamba anayevaa suruali ya kitambaa na kuchomekea ni hip hop. Watu wasema wapi bwana mzee unavaa kipapaa.
Wewe bisho tu. Wanakuita wewe bisho tu.
Si ndio?
Yeah.
Bwana, mimi nataka tupige story moja. Kuna vijana ambao nimekuwa nao wengi sana kwenye age yangu, huenda sasa hivi ndo wanatusikiza sasa hivi sayarini, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambapo tunachukua vijana wengi sana kuwatia sehemu moja tuzungumze mambo fulani ya kimuziki. Huwa nawaambiaga sana tukikutana na ma legend kama nyinyi, nawaambia kabisa vijana wanapotusikiliza, wao wana daftari fulani achukue notes kuhusiana na hii game ya muziki, kujua hii game imeanzia wapi, imefikia wapi.
Oh yeah.
Wakati natoa pesa madafu, niko zangu Kunduchi hivi nimejichimbia na brother yangu mmoja hivi, niko preform 1 unaambiwa.
Noma.
Ndo pesa madafu linaachiwa hilo.
Ndio maana umechangamka Rich. Changamka mdogo wangu.
Si ndio?
It's about time.
Yes sir.
So, kwa kipindi kile nilipokuwa nikisikiliza, sasa hivi nimekuja kuilink. Sasa hivi kuna mwana ana trend sana kwenye Instagram huko, yule mwana wa ukija bila gadi anagawa wastani kwa idadi, yule wa madafu yule.
Yeah.
Nika imagine tu kwamba at that time unaongelea pesa madafu, hata shilingi 100 inatafutwa tuiache ndo zetu. Ulikuwa unafikiria vitu gani kuilink madafu na pesa? Kwa nini ilihusika madafu? Kwa nini madafu yalitumika kama chanzo cha mapato au hela yake ya thamani sana?
Nimependa sana umeniuliza swali hilo kwa sababu ulivyoniambia kwamba wakati natoa pesa ya madafu ulikuwa pre-form 1. Mimi nikiwa niko kwenye hizo age za pre-form 1 kwenye time yangu, mtu kuweza kuishusha thamani shilingi yetu ya Kitanzania atakwambia ah, yule tajiri gani, pesa za madafu tu hizo. Ni neno lilitumika miaka ya 70 na ya 80 mimi nikiwa mdogo.
Do sure.
Kama unavyoona neno la bisho, mimi ndo niliweza kulisababisha kulisambaza zaidi na kulitangaza zaidi, lakini ni neno ambalo alikuanzia kwangu. Mimi sio mtu wa kwanza duniani kuitwa bisho, niliona hilo neno likitumika kwa watu wengine. Kwa hiyo tukizungumzia pesa ya madafu, dafu enzi hizo lilikuwa linauzwa shilingi 5.
No.
Kwa hiyo ndio maana ikaa inaitwa pesa ya madafu, kwamba thamani yake ni ndogo. Na ndio maana umeuliza vizuri kwamba nimeweza vipi kulink between madafu na pesa. Ndio maana nasema hata shilingi 100 inapigwa, kwa sababu kama pesa ya madafu thamani yake ni shilingi 5, basi hata shilingi 100 sisi tunaithamini. Na nilifanya huo wimbo kwa sababu unajua mimi mashairi yangu yote yanahusisha sana lifestyle tunayoishi wa Tanzania.
Oh yeah.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kupata mamilioni sana kwa sababu kuna Watanzania kibao hadi wanakufa hajawahi kupata milioni moja tu. Kwa hiyo maana yake huo wimbo utapendwa na watu wachache sana ambao nasifia kwamba mimi naingizaga mamilioni, sababu watu wananasia kwenye 200,000, laki
Si ndio? Ni nne fulani hivi wanatulia.
400 fulani, ngoja akichange milioni ikifika box 8 kalipa kodi. Kwa hiyo pesa ya madafu namzungumzia muuza mahindi, namzungumzia mama ntilie, namzungumzia muuza miogo, kwa sababu tunaenda pale kununua mahindi kipande 300. Jamaa yule 300 ndo inaomsababisha aishi. Yule muuza maandazi, andazi moja linauzwa 200. Sasa hawa watu wanaoishi kwenye kima cha chini, hawa KCC, ndo wako wengi zaidi kuliko ambao wako middle class au wako kwenye level ya kitajiri zaidi. Kwa hiyo mziki wangu unawagusa walio wengi, ndio maana wimbo wa pesa ya madafu uliweza kwenda sana. Wimbo wa mvua na jua uliweza kwenda sana kwa sababu unamzungumzia mkulima ambaye yuko mkoani anaomba mvua inyeshe. At the same time unamzungumzia machinga Makonde mwenzangu Dar es Salaam ambao kazi yake ni kutembeza mitumba, atatembezaje akiwa mvua inanyesha? Kwa hiyo ni wimbo mmoja unaelezea kuhusu weather, mvua na jua, lakini behind hiyo theme tunaelezea maisha ya watu wanavyoishi na maisha yao yanavyodepend kwenye hizo hali za hewa, hayo majira. Kwa hiyo pesa madafu ilikuja kwa sababu nilitarget hilo kundi la watu wengi sana.
Si ndio?
Yaman
I like the fact that pia at that time pia ulishawahi kuwafanya masela wengi wajue kwamba inabidi wawe watu fulani smart kinyamwezi. Msela sio mchafu,
Oh yeah.
kabisa.
Hata kama hip hop.
msela ni msafi, unajua.
Yeah, msela mtanashati
Oya msela.
Si ndio? Sasa kipindi hiyo ulikuwa unafikiria vitu gani sana?
anaenda na wakati.
Masela wa kipindi hiyo walikuwa wanaonekana kama mieusho au walikuwa hawanyuki sana, hawapendezi, au ilikuwa ni nini ambacho kikasababisha uingie studio kufanya hiyo ngoma Ya Msela, eh.
Msela. Msela kwanza ilikuwa ni wimbo wa wateule, lakini sisi tuli remake. Ulikuwa ni wimbo ambao ulifanyika wakati rap ya bongo inaanza kutoka. Wimbo ule ulifanywa na Mawingu, ambayo aliimba Osman Jeidi na mwanadada mwingine anaitwa Sara. Miaka hiyo mimi niko mdogo, sijui la pili la tatu, ndio ilikuwa hiyo oya msela oya, way back, yani miaka.
Oh yeah.
Na tulifanya hivyo makusudi kwa sababu kwangu hiyo ulimwengu ndio mama ni theme ya aina ya presentation Jay Moe anayokuja. Mimi nilimpoteza mama nikiwa mdogo sana, form 3. Kwa hiyo nimekuwa, ulimwengu ndo umenifunza vitu vingi.
Oh yeah.
Ndio maana kuna ile kauli ya wahenga inasema asiyefunzwa na mama, kwa hiyo ulimwengu.
Anafunzwa na ulimwengu. Ndio mama. Naona sasa.
Kwa hiyo maana yake ulimwengu ndio mama ndio ilileta bisho.
Oh yeah. Oh yeah.
Mtoto fulani unapelekwa shule na gari na baba. Sasa baba yangu anaenda kazini, hiyo njia anayoenda kazini ndo shule yangu iko huko. Sasa kwa nini asini drop na gari?
Lazima kudropishe pale.
So akiona na bisho, yeah.
Upelewa bisho tu yule mtoto bisho yule.
Da.
Umeanza kujifanya ngoja niwe msela, we mtoto bisho tu, kwani mna magari matatu manne. Nadhani ndio maana unaona hata mimi sio chizi chizi magari sana.
Yeah.
Kila siku mimi nafagilia mambo ya mijengo kuliko mandai.
Oh yeah.
Kwa hiyo imetoa bisho ndio ikaleta maisha ya boarding. Mimi nimekulia Dar es Salaam bila kwenda mkoani mpaka namaliza darasa la 7.
Do.
Na kwa nini sikuwa nimeenda mkoani? Mimi ni Makonde, kwa hiyo kwetu ni Lindi na Mtwara. Miaka ambayo nakwambia hiyo hadi namaliza darasa la 7, barabara ya kwenda Mtwara wala daraja la Mkapa lilikuwa halijajengwa. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kusema mnaenda kwa miaka hiyo.
Oh yeah.
Nimeenda boarding school ndo naanza kuona nyumba za nyasi ambazo nilikuwa naziona kwenye movie kama zile za kina Rambo, umenelewa, nyumba za Kivietnam zile.
Oh yeah.
Ndo naanza kuona kwamba kumbe kuna sehemu nyingine Tanzania hivi kuna mashamba makubwa namna hii. Dar es Salaam mashamba kama ya Mbeya unayaona wapi? Kwa hiyo nimeenda Irambo, nikapata hiyo culture shock kwa sababu nimetoka kwenye utamaduni mwingine, nimeenda kwenye utamaduni mwingine, lakini umenifunza kwa sababu nimeenda kwenye ile age sasa ya kubaree, unataka uwe kijana. Irambo imenifunza vitu vingi vingi sana kwa sababu nilivyomaliza shule nimekuja kugundua kwamba nimesoma shule moja na watu kama kina Joseph Kabila ambaye alikuja kuwa rais Kongo.
So, wa Kongo, yeah.
Nimesoma na mtu aliyeanzisha neno la Bongo Flava, na hilo neno la Bongo Flava alilianzisha kwenye ile studio ya tatu kutoka hapa tulipo Radio 1 pale.
Oh yeah. Oh yeah.
Tajiriundi.
Tajiri Mike Mhagama.
Anaitwa Mike Mhagama.
Ah, Mwagama.
Oh yes, Mike Mhagama.
Mimi nimesoma naye Irambo yule mtu. Sijui umeelewa eh?
Oh yeah.
Sure.
Ehe, kwa hiyo Irambo imeweza kunigea hiyo humbleness, jinsi ya mtu kuwa humble, kwamba hivi huyu jamaa kumbe Joseph Kabila nilisoma naye, lakini jamaa alikuwa humble kiasi kwamba hamna mtu alijua anatoka kwenye aina ya familia gani. Kwa hiyo ilinifunza hiyo jinsi ya kuishi. Unatoka nyumbani umezoea mchana ugali usiku wali, mchana ugali usiku wali, unaenda boarding mchana ugali usiku ugali, mchana ugali usiku. Kwa hiyo vilikufunza, na ndio maana niliona mwisho wa siku acha niongelee hayo mambo. Kuna line inasema mtu anaongea Swahili anaambiwa yeye ni Swahili speaker, wakati Kiswahili ni lugha ya taifa.
Swahili speaker, yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Ni vitu tumeenda kuvikuta kule kwenye hiyo shule nilosoma, lakini imenijenga. Kitendo hicho cha kuonekana unaongea Kiswahili inakuwa ni adhabu, ndo vimenijenga sasa.
Yeah.
Jay Moe akiamua kuswitch na kupiga piga line za Kinyamwezi, unaona mchizi huyu anapigaga Kiingereza
Anaweka tu.
Noma, hapo hapo kwenye masuala ya elimu, wewe Jay Moe ni mdau mzuri sana wa elimu na I hope so tutapata maoni mazuri sana kutoka kwako.
sana.
Sasa hivi Wizara ya Elimu kupitia namzungumzia Profesa Adolf Mkenda wameweza kutengeneza mtaala mpya wa masuala ya elimu, kwa maana shule ya msingi sasa hivi ukianza kusoma kuanzia darasa la kwanza basi tunaishia la sita pale. Lakini pia vile vigezo vya kuvuka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 zimeongezwa combination zaidi ya 49, kwa maana ya kwamba ziko zaidi ya 60 sasa hivi.
Okay.
Kwa ukilinganisha kwa kipindi ambacho ulikuwa unasoma na sasa hivi namna ambavyo mtaala wa elimu ulivyo, unaweza ukawa na comments gani hapo pia kwa upande wako?
Mimi naona bado tuna safari kubwa. Mimi ni mdau wa masuala ya elimu, bado tuna safari kubwa. Changamoto ziko nyingi, lakini hatuwezi kufikia malengo bila kupitia hiyo safari kubwa na changamoto.
Oh, yeah.
Naisupport sana serikali na naisupport pia wizara, kwa sababu kila siku inakuja na namna nyingine ambayo itaweza kuwasaidia wahitimu watakapomaliza wawe na nafasi moja kwa moja ya kuwa waajiliwa na vitu kama hivyo.
Oh, yeah.
Changamoto kubwa ambayo ipo ni ya kutumia lugha moja mpaka time fulani na kuswitch kwenda lugha nyingine mpaka tunamaliza vyuo. Mimi mwenyewe ni katika mtu mmoja nilipata hiyo changamoto kinoma, kumaliza darasa la 7 masomo yote nasoma kwa Kiswahili kasoro moja tu la Kiingereza, alafu ghafla naenda kukutana na maneno kama characteristic. Da. Yani nahisi kama form 1 nzima nilikuwa naandika andika tu, hata kama nilipofika form 2 ndo nikaanza kujipata, aha, kumbe hivi vitu vinaenda hivi ya. Kwa hiyo hiyo inamkuta kila mtu kwenye wakati mgumu anavyoenda sekondari, kama alitoka kwenye mfumo wa Kiswahili kuanzia la kwanza hadi la 7.
Oh, yeah.
Nimefurahi kwamba tunapoenda ni pazuri kama hivyo, kupunguza mwaka mmoja kwenye elimu, kwa sababu ukiangalia sana tulichokisoma, mimi nakumbuka nilivyoenda sekondari niliangalia hesabu ninazozisoma kuanzia form 1 hadi form 2. Naona hizi hizi ndo nilisomaga between darasa 5 kwenda la 6. Sema tu huku zimekuja kwa Kiingereza ndo maana zinanitoa nishai kinoma.
Ndio.
Noma.
Primary unakutana na maumbo, huko unakutana na unaambiwa zinaitwa radicals, sijui rafiki yangu.
Umeelewa? Ya.
Magazi Juto huku nakutana na Bodman.
Umeelewa?
Ndio. Sasa mimi nataka tuongee sasa hivi kwa sasa hivi hapa ambapo Listen pia ametoka kuachia ngoma yenu ya Way Back. Kwenye ile ngoma kuna sehemu, kuna mstari wako ulisema "Alhamdulillah I'm living my life na siku hizi usiponiona da I'm busy in Dubai. Mo naitwa landlord na sijali nilianzaga kwenye mjengo kabla ya ndai. Walifikiri utani, now I'm living upstairs."
Upstairs.
Sijui unanielewa. Story nyingi sana zilikuwa zinaonyesha kwamba mmoja ya waigizaji wakubwa sana Irene Uwoya alishawahi kukaa kwenye nyumba yako wewe ukiwa kama baba mwenye nyumba yake.
Level fulani za juu.
Kwanza kabisa kupitia Planet Bongo natamani kuijua hiyo story, mlilinki vipi hadi ukampangishia, na baadaye hapo ndo tuendelee kupiga mastori mengine kwa sababu ni story ambayo watu wengi tumekuwa tunaambiwa, tunakutana nayo tu.
Yeah.
Unajua Irene Uwoya alikaa kwenye nyumba ya Jmo.
Yeah.
Ilikuwaje kuwaje hadi ukampangishia eh?
Landlord kitambo.
Yeah. Naitwa landlord na sijidai.
Si ndio?
Ilikuwa 2010. 2010 nilienda kwenye show Mwanza, nashuka tu airport pale pale, nawasha tu simu, simu inaingia, Truecaller yangu inaniambia ni Irene. Naongea naye ananiambia niko nyumbani kwako hapa, nimeletwa na madalali. Nimeipenda hii nyumba, kwa hiyo nataka nimalizane na wewe, mimi nije kuishi kwenye nyumba yako. You see? Kwa hiyo ni kitu chenyewe mimi mwenyewe nasema wow. Hivi unajua uamini yani. Kwa hiyo ikaja kuwa hivyo, tuka link up, tukawa washikaji sana, na unaona amekuwa ni mtu fulani supportive sana kwenye kazi zangu way back lenyewe. Hata sio kwamba unamwambia bwana Irene tumetoa wimbo fulani, nyinyi wenyewe tu anawa surprise, unashangaa kasha post yenyewe, anakula goma, umeelewa? Kwa hiyo amekaa pale kwangu miaka 2 mpaka 2012, alafu mwaka jana pia amekaa mdogo wake anaitwa Babu yule wa kiume. Kwa hiyo nimekaa naye Babu pia mwaka mzima kwangu na kwenye nyumba hiyo hiyo, lakini sio hiyo nyumba kubwa.
Kwenye nyumba hiyo au nyingine?
Unajua mambo ya real estate haya.
Si ndio?
Anajua landlord peke yake.
Alafu sasa hivi tena niko na DJ Msabato.
Official DJ wa Chino wana man.
Oe.
Yeah, lakini zamani huko nimepangisha kina Aruna Moshboban akiwa Simba, Nurdin Bakali akiwa Simba hadi anaenda Yanga, Chuji anatoka Polisi Dodoma anakuja Dar Simba, wote wamekaa.
Chuji Makasi.
Yani ni mitikasi nimekuwa nikiifanya kitambo sana mzee wangu.
Si ndio? Kwa hadi sasa hivi hamna unamiliki kama nyumba ngapi hivi?
Yeah man.
Unipangishie moja mkubwa wa kazi. Tuzungumze.
Mbili nimezijenga mwenyewe kabisa, lakini sasa siwezi kuzisema mbili kwa sababu nyingine imebeba mwenzake kwa juu.
Magorofa fulani hivi.
Kagorofa fulani hivi. Kwa hiyo kenyewe kana apartment 4.
Oe.
Moja tutafanya iwe Airbnb just in case mtu anakuja labda kurekodi kutoka labda nje ya Dar. Tumeona hiyo washikaji kibao Wanakuja kutoka nje ya Dar, wakija Dar anafikia hoteli na vitu kama hivyo, alafu anaenda tena kutafuta studio ilipo, akitoka studio anaenda tena kulala. Kwa hiyo tume set up hapo studio, Daz Knowledge, Dub Music iko hapo, ndo haya magoma yote unayoyasikia yanatokea hapo. Alafu apartment nyingine tunaiweka kama Airbnb just in case mtu anataka kufanya project yake kwa wiki, ana uwezo kuwa hapo hapo, na nyingine tena mbili, kwa hiyo jumla ziko kama nne hivi.
Si ndio?
Jamani, alafu na maviwanja viwanja hivyo mzee wangu, unajua tulipotoka huko hatukuachiwa vingi, kwa hiyo
Vya kutosha. Si ndio wewe?
Itabidi tengeneze vingi.
yeah, na mimi pia baba yangu wakuwa superstar, kama aliweza kuniachia vyote na kuwa superstar, manake huko alipo kaburini atakuwa anasema huu dogo atakuwa mjinga sana asipoweza kuacha vingi kuliko mimi, sababu yeye alipata advantage ya kuwa star. Kwa hiyo manake au kina Jason hao wao watakuja kukutana na mashavu zaidi kutoka kwa baba yao.
Ambao mshua anakuwa amewachia. Kwenye ngoma ya Bata umesema mule ulisema RIP Langa, lakini kwenye ngoma ya Way Back umesema RIP Mangwea.
Yeah.
Langa na Ngwea wana link sehemu gani kwenye maisha ya Jay Moe kwa sasa hivi? Kwa sababu ni moja ya brothers ambao stori zao vijana wengi tumekuwa tunakutana nazo. Ngwea kashafanya hiki na hiki na hiki, Langa kashafanya hiki na hiki. Tunaona kina Malume, kina Moni wanakuwa wanaongea kabisa kwamba Langa ndo mmoja ya brothers ambao wamepush sana game yao, lakini pia Ngwea the same thing, kwa sababu wanaongeleka.
Ndio.
Niona kuna post moja juzi amepost Mwana FA akasema Ngwea ndo msanii pekee inawezekana mwenye kipaji kuliko wasanii wote waliowahi kutokea kwenye hii Bongo Flava. So unakuja kuta ni brothers ambao wamefanya vitu vingi sana.
Ndio.
Umewahusisha kwenye ngoma kadhaa wewe.
Mbili tofauti, yeah.
Ehe. Kwa nini Langa, kwa nini Ngwea?
Langa kule nasema matawi ya juu. Kwa hiyo line kwa nini imekuja Langa kwenye bata, nasema kwamba tuko kwenye hiyo moment sasa ya matawi ya juu. Na matawi ya juu ni wimbo ambao aliufanya Langa. Hilo neno matawi ya juu ni neno ambalo Langa amesababisha liweze kutumika sana. Kwa hiyo ndio maana nilisema matawi ya juu, RIP Langa. Bata si bado tunakula kijanja, kwamba sisi ambao bado tuko huku duniani, yeye Mungu amrehemu, sisi bado bata tunakula kijanja kama yeye alivyoelezea kwenye matawi ya juu kwamba watu wale bata kijanja.
Matawi ya juu.
Na Ngwea nimemwelezea kwenye way back, nasema mimi ni kipande cha kitambaa ambacho hakina pea nyingine. Sijui umeelewa?
Unaelewa?
Kwa hiyo nasema kitendo cha kusema mimi sina pea nyingine, alafu ndo inanikumbusha mimi kwamba the only pair yangu iliyokuwepo ni Albert Mangwea.
Ni Albert Mangwea.
Umeona? Ndio maana nasema mimi ni a cut from a different cloth. Kwa kipande cha kitambaa kutoka kwenye ni kipande cha kitambaa kilichotoka kwenye nguo tofauti, akina pea nyingine. Unajua kuna kwaga na mtu anakwambia hii ni tailor made, kwamba hii uwezi ukaniambia ni kiasi fulani, ndo country kakwambia bwana, si unaona jumba babu, kwamba hiyo hilo ni amelitengeneza mwenyewe na alikuwa analianza kuliandika kwenye iPad yake, kwa hiyo hawezi kukutajia hiyo suti alovaa ni bei gani. Kwa hiyo mule nimetaja hapo kwa sababu ya kuiconnect hiyo kwamba the only pair ambayo ilikuwepo na Jay Moe it was Albert. Kwa hiyo nasema bwana, a cut from a different cloth, I got no pair. RP Albert Mangwea.
Si ndio?
Bana, hapo hapo. Mimi nimependa hiyo, tulikuwa na Country hapa tukapiga naye story, na kitu kikubwa ambacho mashabiki wanakiona kwa Country ni pair yako wewe na Albert. Tunarudi pale pale.
Yeah.
Tukamuuliza kuna yeye anafikiria kitu gani watu wanapomcompare yeye na Albert Mangwea, akatoa thoughts zake akasema kwamba bana yeye anaona iko fresh, yani barida.
Yeah, no, fresh kweli.
Nataka tupate maoni kwa upande wako. Wanampa mikoba moja kwa moja Country Wizzy kwa namna ambavyo ana flows, swag na kila kitu, mashairi na combination yako, wanahisi kwamba mmeirudisha ile nazungumzia ile combo ya kwenu wewe na Mangwea.
Yeah, mimi na Albert, yeah.
Unaweza kaizungumziaje hiyo kwa Country Wizzy na ule husika ambao anapewa?
Country ni Ngwea mpya kabisa kwa sababu hata akifanyaga shows namwambia kwa nini pale hujaweka beat ili uanze ku freestyle, kwa sababu anayo hiyo ability, ana uwezo hiyo wa kuwa ana freestyle hata beat mbili. Alafu pia ni versatile. Ngwea aliweza kuminfluence vitu vingi. Country unaweza ukaona ana nyimbo zake za kuimba, umeelewa, anaweza kurap hardcore kabisa, anaweza kuingia Lil Wayne akafanya hiyo commercial rap.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia, na ukizingatia kwamba Mimi nimekuwa na kina Malem Langa na kaka yake Babu wa Kitaa. Kwa hiyo sisi ndo King'oko wenyewe, yeye akiwa mdogo pale. Kwa hiyo amevisoma vingi kutoka kwa Jay Moe, kutoka kwa Ngwea, kutoka kwa kakake Babu, kwa kakake Langa, na ndio maana vimeweza kumjenga. Kwa mtu yoyote ukimwambia Langa ni mdogo wake, ukimwambia Country ni mdogo wake Babu wa Kitaa, kuanzia hapo nakwambia ndio maana dogo mbaya.
Country Babu.
Kwa sababu brother yake anajulikana mchafu kabisa.
Yeah.
Sure.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo nimependa alivyokuja kuniambia kwamba bwana bro, nataka tufanye way back, na the reason why nataka tufanye way back kwa sababu mimi I see myself as a new Ngwea.
Oh yeah.
Umeelewa? Na ukizingatia Ngwea hayupo tena, kwa hiyo mimi naona kwamba acha mimi niendelee kufanya hiyo presentation kwa sababu najua ameacha fan base kubwa sana. Na ndio hicho kitu ambacho watu wamependa walivyomsikia Jay Moe kwenye way back na alivyo switch mule, akaja naye kuimba imba kama Country, alafu tukasema haitoshi, ukija kwenye seti yangu huku watu si wameona nimekuumiza mdogo wangu, njoo kwenye comfort zone yako.
Yeah. Oh yeah.
Huku kwenye comfort zone yako, sababu wewe mtu wa fashion unapenda hayo mambo ya kuwa stylist, huku pana kufaa.
Oh yeah. Oh yeah.
Hakutokuwa na maswali ya Christian Louboutin ni nini,
Oh yeah.
Si ndio?
Paul Smith ni nini, kwa sababu wewe chizi chizi kuvaa na vitu kama hivyo. Na ndio maana nilivyomgea hiyo idea ya Mokasini, akuiona kubwa, akaona bro, Mokasini kweli hii ngoma itaenda. Ila alivyokuja kusikia hiyo beat na hiyo verse yangu, akaniambia bro, mnaingia.
Oh yeah. Tutakuja kuisikiliza, yeah.
Tubakie hapo tena, tubakie tena hapo kwa Albert. Nataka tuzungumzie, mi most nipogo hapa kwa ajili ya kupresent washikaji zangu ambao tuko at the same age sasa hivi, ndo tunasikilizana sana na hii game ya sasa hivi pia the same age sasa hivi ndo pia wanaijua sana na wanaipenda sana. Tuongelee lifestyle ya Jay Moe na Ngwea ilikuwa ni aje? Kwa sababu kama hapo unavyosema yeye ndo alikuwa pair yako pekee ambayo ilikuwa ipo. Lifestyle yenu ilikuwaje na pair yako?
Ngwea alikuwa mshikaji wangu sana, na yani naelezea sana. Mimi ni katika watu ambao walisababisha Ngwea akawa sign Bongo Records. Umeelewa? Kwa sababu mimi nakaa Makumbusho, Ngwea anakaa Kijitonyama, Makumbusho ni ndani ya Kijitonyama pia, na P-Funk anakaa Bamaga ambao kiuhalisia ni Kijitonyama.
Si ndio?
Kwa hiyo mara kibao unakuta nikiwa na mishemishe zangu na P-Funk akiwa anani drop kwenye goli ambalo Albert alikuwa anapigisha simu. Umeelewa?
Nakuelewa.
Na miaka hiyo ya 2002, 3 kuja kwenye 4 kulikuwaga na mchongo wa laini za TTCL, watu walikuwa wana laini za mchongo, wanapigisha sana simu za mchongo. Ngwea alikuwa ana goli lake, na pale ndo palipomjenga kuwa Ngwea, kwa sababu pale alikuwa ana kiredio chake, muda wote anasikiliza miziki, muda wote anasikiliza redio. Na ndio maana uliona anaweza kuimba wimbo wa Omarion, huku anaimba wimbo wa sijui Marcus Weston, huku anaimba sijui wimbo wa Usher Raymond. At the same time ukimwekea wimbo wa Chris Brown anaimba, ukimwekea wa Jay-Z anaimba, ukimwekea wa Jay Moe anaimba, wa Professor Jay anaimba. Kwa hiyo Majani akiniacha pale kila siku, si anamuona, anaweza kuniacha akamsalimia tu, afu Majani anaendelea na safari zake. Mimi siku nyingine nikienda studio naambia bwana jamaa ule mbaya Majani ule, hebu mpe sikio, mpe sikio. Kwa hiyo hiyo siku ambayo Ngwea anakuja kurekodi Geto Langu, aliyelipa pesa ya kurekodi Geto Langu alikuwa ni mshikaji wake Ngwea, sio hata Ngwea. Na huo wimbo wa Geto Langu aliuandika Ngwea wote, alimwandikia hadi ule mshikaji verse. Mshikaji alipofika studio pale Bongo Records kama akasanda hivi, akatia uoga.
Akaacha.
Unajua tena miaka ile tuko wadogo, ukienda unamuona P-Funk bonge la mtu nini, unaweza ukasahau mistari yote, kumbe ulikuwa unairapu getini tu. Kwa hiyo jamaa akampa tu hiyo blessing Ngwea kwamba bwana, kama vipi ngoma ifanye mwenyewe. Ngwea akapiga verse mbili, mimi nikiwa studio, mimi Ngwea, P-Funk na ule mshikaji. Ngwea akaondoka akaniacha mimi na Majani. Mimi najua ule wimbo unayo verse ya tatu, lakini najua mwana kwa kuwa hajamzoea Majani ndo siku ya kwanza kasanda na yeye kusema kuna verse ya tatu na usiku ushafika. Kwa Majani kaniambia da, mimi kama nimemuelewa huyu, kumbe ana verse ya tatu, basi ibuka naye kesho afanye verse ya tatu. Alafu mwambie na ule mshikaji wake aibuke niwarudishie hela yao. Enzi zile unarekodi wimbo 250,000.
Du.
Kwa hiyo 250,000 zikarudishwa, Ngwea akaja akapiga verse ya tatu. Baada ya hapo ikabaki kuwa historia.
Man.
Na mambo mengine yakaendelea.
Mambo mengine akaenda. Kwa hiyo Ngwea naye akaja kuwa mkubwa, akaja kufika kuwa kama kina Jay Moe.
Si ndio?
Baada ya hapo ndo hayo mangoma mengine yote, sijui cheza kwa step, sijui AKA Mimi remix, Mafia, Kimya Kimya, kwa sababu alikuwa mshikaji wangu sana.
Si ndio?
Yani mimi ndo mshikaji wake mno yani.
Ilikuia ugumu kiasi gani kuamini kwamba Ngwea kweli kafariki?
Vibaya mno, iliniwia vigumu sana kwa sababu watu wengi walinipigia simu mimi ili kuweza kuconfirm kwamba habari walizozisikia ni za ukweli, na mimi nikawaambia ni za ukweli. Mimi mwenyewe nakumbuka nilienda msikitini, simu unajua ukienda kwenye nyumba za ibada unaiweka silence. Kwa hiyo nimetoka pale ndo nashangaa naona mtu ananitumia message kwamba bwana Ngwea amefariki. Alafu huyo Chalii ni Chalii tumekuwa naye Magomeni na najua anakaa South Africa. Nikamwambia bwana yeye mbona nipa stories za kimiausho? Akaniambia bro, nitakutumia picha baadaye tukienda mochwali. Alivyonitajia hilo neno mochwali. Namaliza simu yake, nakuja simu ya TID, nakuja simu ya DJ Feti, nakuja like everybody was calling me. Nikamwambia mimi mwenyewe sina uhakika, lakini kuna mtu ameniambia baadaye atanitumia hiyo proof kwamba hicho kitu kimetokea kweli. So yeah, ni kitu ambacho sikuamini kabisa. Yani chozi limenitokea Morogoro wakati tulikaa zaidi ya wiki kupambania maiti yake iweze kusafirishwa kutoka South Africa kuja Bongo. Sasa muda huo wa kulia ulitoa wapi?
Da.
Wakati hata maiti haijafika Bongo. Kwa hiyo inabidi mjikaze ili muweze kuhakikisha mnamzika mshikaji wenu kibabu kubwa. Yeah.
Si ndio?
Yeah man.
Bana, rest in peace. Story ni kubwa sana.
Rest in peace. Sasa tuje kwenye suit na moccasin.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Kwanza idea ilitoka wapi, lakini pia tuongelee kuhusiana na the way ambavyo uliamua kumtia Country Boy humo ndani na verses zenu mlivyoenda. Nimeona brand nyingi sana zinatajwa humo ndani.
Yeah.
Sio rahisi kweli kujua vitu hizo kama ufagilii mambo hayo.
Na ukahisi kama Jay Moe
True.
Yani hivyo vitu kama uvijui, basi hata ukisikia tunakuona kama hawa vipi hawa, mbona wanachana chana tu, unajua.
kaingia ubia hivi. Vitu gani hivi?
Ila kama unavijua, una mbona vitu vyangu hivi kabisa, unajua.
Kweli, lakini ukianza
Idea ulitoa wapi? Ni idea ambayo tungesema angeiwaza Country Boy kama ulivyosema ni vitu vyake. Lakini wewe umekaa maskani umetulia ukaiwaza wewe hiyo.
Asa mimi ndo mnyama wa idea. Unajua Jay Moe, sidhani kama kuna mtu mimi ananizidi kwa ideas ambazo nimezifanya. Kwenye mazingira ya kawaida, kama yupo akae kwenye hicho kiti aseme mimi nataja kimya kimya, afu namwambia na wewe ukatoa ipi? Mimi nakuja story tatu, wewe ipi? Mimi nakuja nisaidie kushare, wewe ipi? Hawezi, umeelewa? Kwa hiyo mimi ni king wa hizo idea na ku break down hiyo idea vizuri kabisa, mtu akaielewa bila kutumia lugha za matusi wala nini. Jay Moe ni msanii wa namna hiyo, anaimba vitu vya msingi alafu mtu analuka, hadi mtu ambaye anapenda matusi anajikuta anairuka na anasahau yale matusi yake. Kwa hiyo idea ilikuja kwenye fact kwamba nilihitaji wimbo ambao utadedicate kwa watu ambao wako kwenye age line ya kwangu mimi, ambao sio wavaa Timberland tena, sio wavaa Jordan, sio wavaa Kevin Durant, hiyo KD. Hizo ni masnika makubwa kabisa mzee wangu. Kwa hiyo umo tumewakilisha kundi la watu wengine na at the same time tumewakilisha hiyo lifestyle, kwa sababu tangu tunasoma darasa la kwanza tunapiga mokasini tunavyoenda shule.
Sure.
Umeelewa? Na mazingira kibao ya kibabu kubwa yale ambao unataka uonekane decent, uonekane kidogo mtanashati, uwezi ukaenda pale umepiga jeans. Kwa hiyo maana yake ni wimbo ambao, na ndio maana umeona ndani ya siku tatu tu siku nne umeweza kupata mileage kubwa, kwa sababu ndo maisha. Yani mtu mwingine, msanii mwingine anasema da, hivi idea sijui kwa nini haikuwa kwangu, kama wewe unavyosema kwa nini haikuwa country.
Ndio.
Oh yeah.
Umeelewa? Yeah.
No man.
Na mimi siku zote niko hivyo. Watu siku zote wamejua maneno kibao, sijui leukemia kupitia Jay Moe. Bwana pale unasema kama saratani ya damu, leukemia ni kitu gani? Unaanza kumuelezea hicho kitu. Kwa hiyo na namna hiyo ambayo katikati ya mistari yangu unaweza ukajifanya umeishika yote, lakini kuna sehemu nitakuacha. Alafu utakuja kuniuliza bwana pale ulikuwa unamaanisha nini?
Kumaanisha nini?
Sasa tunataka tui break down.
Sure.
Paul Smith ni brand kubwa sana ya nguo, especially masuti na mamokasini. Mtu kama John Legend, unaona yale masuti yanaopoa yake yale, yale yote ni Paul Smith. Alafu ukija kwenye mtu kama Kingsman, movie zote za James Bond, Kuanzia James Bond wa kwanza yule mpaka wakaja kina Sean Connery, kina Roger Moore, mpaka sasa hivi Daniel Craig, wote zile suti unazoziona kwenye movie za James Bond ni Kingsman. Hiyo ni brand ya Mwingereza. Kingsman, kuanzia viatu mpaka suit. Jay-Z na Pharrell na Justin Timberlake kwenye ule wimbo wa Suit and Tie, yale ni mataksido na makingsman ya kutosha.
Bana, suit and tie noma hiyo.
Waona ni mabingwa wa shughuli hizo.
Mabingwa shughuli hizo kabisa, kina P Diddy wanakula sana hayo ma Paul Smith ya.
Yeah.
Umeelewa bwana? Kwa sababu zamani unakuta hizi brand zinatengeneza sana sasa hivi nguo ambazo zitawa attract watu weusi, kwa sababu sasa hivi tunacho hicho kibunda. Lakini zamani hawa kina Versace walikuwa wametarget sana soko la watu weupe zaidi. Lakini sasa hivi sasa kwa sababu kuna hiyo demand au watu weusi wanayo hiyo hela, na walivyokuja hawa kina Virgil wamesaidia kuweza kutengeneza testi ambayo mtu mweusi ataingia. Ndio maana leo unaona kuna mamokasini ya sijui Louis V, sijui Versace, lakini hao nakutajia mimi kina Kingsman, kina Paul Smith, kina Christian
Ndio shughuli zao mabalaa
Ndo wakali wa shughuli.
Louboutin, hao wa zamani kabisa.
noma. Da, si ndio?
Noma sana.
Oya, unaisikiza sasa hivi Suit na Mokasini kupitia Planet Bongo.
Kina Mashalino, kina Mashalino wabaya kabisa.
Umeona sasa? Kwa mara ya kwanza kabisa.
Bana, tuko yes.
Si ndio?
Yeah.
Jitambulishe basi kabisa. Chapa hapa exclusive.
Yeah, J to the more hapa, more techniques, more flavor, Superman, Mr. Famous, mzee wa masuti, mzee wa mokasini kama Jongwe, for the very first time ndani ya Planet Bongo, Sayarani, EastAfricaRadio, au sio bwana?
Yeah.
Yes sir.
Tunaenda suit na mokasini. Juu piga suti, chini piga mokasini.
Moka City.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kitana shati chini piga mokasini.
Piga mokasini, ladies and gentlemen.
Hey.
Juu twende suti, chini twende mokasini.
Piga mokasini we.
Paul Smith, Kingsman, Christian Louboutin.
Dot.